Ilipoteremka karne ya 7 katika sura ya 36, surati Yasini aya 38, Qur'ani ilisema washamsu tajri limustaqarri laha dhalika taqdiru alazizi alalim. Sadaqallahu alazim. Na jua nalo pia linakwenda daima mpaka lifike kituoni pake, ndiyo litasimama, ndiyo litastopu lile jua. Hayo ni matengenezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye nguvu na mjuzi. Qur'ani ilisema jua linakwenda. Wanasayansi walikuja wakasema ya kwamba jua haliendi, na watu walisomeshwa hivyo mashuleni ya kwamba jua haliendi, inayokwenda ni dunia kwenda kulizunguka jua. Qur'ani haikubadilisha msimamo wake, ikabakia pale pale, washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda. Katika tafiti zilizokuja kufanywa na wanasayansi mwaka 1980, kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, National Aeronautics and Space Administration, wakaja wakagundua ya kwamba jua linakwenda. Walisimama wenyewe kwa miguu yao miwili, wakafunua kinywa kuitangazia dunia, jamani, jua linakwenda kilomita 200 kwa sekunde, kilomita 12,000 kwa dakika, kilomita 27,000 kwa saa. Nenda Dar es Salaam katika ubalozi wa Marekani, waambie nipeni kitabu cha astronomy cha chuo kikuu cha California katika jimbo la Texas, utakuta wameandika huko, wameeleza waziwazi kwamba tulivyosema mwanzo ya kwamba jua haliendi tulikosea. Qur'ani ilivyosema kwamba jua linakwenda karne ya 7, jua linakwenda. Jua linapokwenda ndilo linalosababisha sayari zote zikaweza kukokotwa kwenda kulizunguka jua, ikiwepo na sayari yetu inayoitwa dunia. Jua ni kama semi trailer, gari kubwa linapopita barabarani katika ile spidi yake, kasi yake, linakokota, ile nguvu inakokota manyasi na makaratasi yanapeperushwa kulifuata lile gari. Ndilo jua lilivyo katika ile solar system, jua na sayari zake, kwamba lile jua linapokwenda ndilo linalosababisha sayari zote zikaweza kukokotwa kwenda kulizunguka jua. Washamsu tajri, na jua nalo pia linakwenda, linakwenda lenyewe lile jua. Angalia Qur'ani hapa. Na jua nalo pia linakwenda, lile jua linakwenda lenyewe. Wakaja wakagundua kwamba jua ili liweze kwenda na liweze kuwa hai ni lazima ipatikane gesi ya helium na nitrogen na hydrogen. Gesi hizi mbili ndiyo uhai wa lile jua, ndiyo petroli ya lile jua linaloliendesha lile jua. Na gesi hizi mbili zimewekwa kwa vipimo maalum. Itafika siku, saa, dakika, sekunde, mwaka na siku, zile gesi zitakwisha. Zikishakwisha zile gesi ndani ya lile jua, lile jua litajikunja, ndio linakufa hapo, linaanza kujikunja. Idha shamsu kuwirat, pindi jua litakapokunjwa kunjwa. Hawa NASA wametoa waraka wao wenye kichwa cha habari, can the sun explode? Ni kweli kwamba jua litafika mahali kwamba litakufa, litakwisha, litalipuka? Katika tafiti walizokuja kufanya wakaja wakakuta hivyo. Na pale Qurani imesema washamsu, imeanza na wau. Ile wau inakuwa ni wau la atfia ambayo inafahamisha ya kwamba sio jua tu linalokwenda, bali na vitu vingine vyote vilivyopo angani vinakwenda, na kwamba lile jua litakwenda mpaka litafika mahali pake. Zile gesi zikishakwisha, jua litastop, litasimama. Itakuwa ndio mwanzo na mwisho wa uhai huu. Sayansi ya kubali ya kwamba maisha haya kama yalivyokuwa na mwanzo yatakuwa na mwisho. Sayansi ya kubali ya kwamba kiyama kipo. Watukufu wa Islam, kwa hiyo Qurani haifuati sayansi, sayansi ndio inaifuata Qurani.